Na sasa hivi kumekuwa na changamoto sana, vijana sasa hivi tunatupiana sana lawama, especially kwenye hili swala la chumba na mahusiano hapa katikati hapa, kwa sababu ndiko tunakwenda kutengeneza ndoa sasa. Sio vijana wa kike, sio vijana wa kiume, tumekuwa tukitupiana lawama ya kukosa uaminifu, kwamba watu wanaingia kwenye uchumba lakini bado wanakuwa wao kwa wao sio waaminifu, hawaaminiani. Kwa hiyo unakuta hapa katikati vijana wengi wanajikita kwenye uchumba, lakini baadaye unakuja unaishia njiani. Na ukiangalia labda kama ni kijana au ni binti, kwa sababu unapoingia kwenye uchumba ina maana kwamba unafunga makando kando mengine yasiingie, labda sijui, labda kama utafata mabinti wengine, hiyo utakuwa umejilimit. Labda kama ni dada atafuatwa na vijana wengine, atakuwa amejilimit. Kwa hiyo mnajitengenezea ngome. Lakini baadaye huko mbele inakuja kuwa ni tofauti kabisa. Lawama zinaanza. Mabinti wa siku hizi sijui wana tamaa, vijana wa siku hizi nao sijui wana tamaa, sio waaminifu, uongo, tunadanganyana. Hilo limekaaje, labda limekaaje kwenye jamii? Sababu ndiko tunakoenda kutengeneza familia sasa. Sasa kama huku mwanzo tu zinaanza kuwa hizo changamoto za kutupiana mipira sasa. Ukimuuliza kijana wa kiume anakwambia hawa mabinti wa siku hizi hamna, wana tamaa tu na hela, hawana lolote. Ukimuuliza kijana binti wa kike naye anakwambia hao vijana wa kiume siku hizi wanatamani na vibinti tu, kibinti kikipita kashakiona. Hilo limekaaje?
Mimi naweza nikalielezea hivi kwamba ndoa inahusisha watu ambao tayari wameshakomaa. Kama mtu hujabalee kifikra, ndio hiyo migogoro yote inatokea.
Inatokea.
Kwa hiyo inamaanisha hapo tunazungumzia habari ya maturity. Mpaka mtu kufikia hatua ya kutaka kuamua kuoa, manake you are matured enough. Umeshabalee kifikra, umefikia hatua ya kusema sasa mambo mengine basi, nataka sasa niingie kwenye nini? Kwenye ndoa, nataka sasa hivi niingie kwenye uchumba serious. Unaona? Yaani maanake umeshabalee kifikra. Kwa hiyo hizi changamoto zote naweza nikaziweka tu kwenye kundi kwamba bado kuna utoto. Unaona? Kutokumwamini mwenzako naweza nikasema ni utoto. Kwa sababu unahisi kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya wewe peke yako bila mwenzako kufanya nini? Kuvijua.
Kuvijua.
Huo ni utoto. Kwenye partnership hakuna kitu kinachoitwa kufanya kitu kwa peke yako. Unaona? Kwenye partnership kuna mkono wa shirika, kushirikiana, huyu anaweka hiki na wewe unaweka hiki. Ni kama ni kampuni, yani manake mnaingia kwenye kampuni, kila mtu anakuwa na hisa zake ambazo ameziweka. Ndio mahusiano, manake mahusiano na wewe unaweka hisa zako na wewe anaweka hisa zako. Kwa hiyo uendeshaji wa ile kampuni unakuwa wazi kwa wanahisa wote, wanajua kinachoendelea ndani ya ile kampuni. Unaona? Manake kama hautaki kuingia kwenye uchumba, manake usiingie, ufanye tu mambo yako huko pembeni mpaka utakapokuwa tayari ndio ufanye nini?
Ndio ingie.
Kwa hiyo hizi lawama nyingi ambazo tunaziona mtaani kwamba kuna usaliti, kuna nini, ni kwa watoto ambao bado hawajafanya nini, hawajakuwa, hawajaelewa uzito wa hilo jambo lenyewe la uchumba.
Lakini upande mwingine ukiangalia ni watu wazima kabisa, unakuta kijana miaka 35 40, binti miaka 30, lakini hapo katikati bado kuna mikashikashi. Ina maana hao tunasema
Kwani Boni hujawahi kuona kijana wa miaka 30 akikaa na wazee wa miaka 50, 60 akazungumza, wazee wanaweza wakamuelewa zaidi yule kijana kuliko wazee. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuwa, lakini kimsingi kuna watu ambao wana miaka 30 lakini akili zao ni za watoto wa miaka 15. Unaona? Kwa hiyo kukua kiumri haimaanishi kwamba mtu ana hekima ya namna ya kuyaendea maisha, au kukua kiumri haimaanishi kwamba mtu huyu yuko matured. Unaona eh? Umri is just a number tu. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na mawazo ya kitoto na ni mtu mzima. Eh? Na tunaonaje? Tunaona pale mtu, nakuta mtu mzima ana familia yake, lakini bado anatoka na vibinti vya shule. Huyo bado hajakuwa, bado hajawa matured. Ingawa tunaweza kumuona ni mzee mtu mzima, lakini bado ana akili za kitoto.
Unawezaje kutoka na mtoto mdogo wakati wa mke wako? Unaona? Kwa hiyo ni umri au tugarantii kwamba haya mawazo ya huyu mzee tuyasikilize au mawazo ya huyu kijana kwa sababu ana miaka 30 tuyasikilize. Tunapima ile content ya yale mawazo yake anayoyatoa na tunayapima kwenye mizani na kuyaona haya mawazo aliyotoa huyu, ingawa ni kijana mdogo, lakini yana kitu fulani, yana kitu fulani cha kujifunza.
Una kitu cha kujifunza.
Kwa hiyo huyu anayaelewa maisha vizuri. Kuna watu wengine pamoja na kwamba ni wakubwa, lakini hawajaelewa maisha vizuri, wanaishi kama vile bado wako kwenye umri wa miaka 15. Yani anaona, kwani hujawahi kuona Boni, kuna wamama watu wazima hawataki kuonekana ni wazee, wanataka kuendelea kuonekana kwamba ni mabinti.
Wapo wengi sana, wengi sana.
Hata ukimsalimia anaona kama unamzeesha.
Inakuwa ni changamoto.
Ni mzee mzima, lakini ni mzee mzima ovyo, hajamachua, yani bado kuna vitu fulani hivi anataka kuvifanya vya mabinti, lakini ni sasa mtu kama huyo
Kwao ni mtu anakosa ile nimesema self awareness, yani kujitambua yeye kama yeye kwamba mimi sasa hivi ni mtu mzima tayari niko matured age, kwa hiyo inatakiwa niangalie vitu ambavyo natakiwa nivifanye viwe ni positive.
awareness, kujitambua yeye mwenyewe. Natakiwa Yani afikie hatua ya kusema kwamba kwa stage hii niliyofikia kuna mambo fulani sitakiwi kuyafanya kama mtu mzima, kama mtu ambaye sasa hivi nimeingia kwenye chumba na kuposa, nimeposwa, mimi nimeposwa sasa hivi natarajia kuwa mke wa mtu, sitakiwi kuwa na interact na vijana huko, mara nashikwa na vijana huko. Kama nilikuwa na vijana wengine na mahusiano nao, manake inatakiwa niyavunje hayo mahusiano. Mimi nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi naelekea kuwa mke wa mtu, na mimi nimeshakuwa mtu mzima naelekea kuwa mume wa mtu. Kama nilikuwa na interact na wasichana huko, natakiwa niache. Sasa hivi naelekea kuwa mume wa mtu. Kama kuna vitu ambavyo navifanya nitamshirikisha mwenzangu navifanya. Kwa hiyo mimi nalitemu hilo ni kwamba ni kutokujitambua kwa vijana wenyewe na kutokuwa mature enough. Ukishakuwa mature, akili yako imepanuka, unaelewa nini unafanya, huwezi kufanya vitu vya ajabu hivyo ukafikia hatua mpaka ya kutokuaminiana. Unaona, watu wanaona ndoa sio kitu tena cha kuvalue.
Kwa ule muda wa kukaa na familia, kukaa kama wanandoa, kuongea, naona kama wanapoteza muda.
Mtu anaona ni kama anapoteza muda, kuingia kwenye mahusiano ni kitu cha kupoteza muda. Yaani mimi nianze kukaa tena nikae mama wa nyumbani, nimfurie mwanamume nguo, nifanye usafi, akute mwanamume. Kwa hiyo vitu kuliko huo muda kuliko kupoteza hivyo, bora nifanye vitu vyangu. Unaona? Kwa hiyo yale majukumu ya ndoa watu wameyachukulia tena ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu yale majukumu ambayo mwanamke alikuwa anayafanya, yale majukumu ambayo mwanamume alikuwa anayafanya, sasa hivi hawayafanyi kama inavyotakiwa kufanywa kama enzi hizo za nyuma. Unaona? Kwa hiyo haya ma movement mengi, kuna ma movement mengi, kama kuna ma convention mengi ambayo yamefanyika huko Ulaya. Kwa mfano kama moja imefanyika huko Beijing ambayo inataka kuwa empower wanawake, kuwafanya wanawake 50 kwa 50, kwamba lazima tu mwanamume na mwanamke lazima tu wawe sawa, inawa empower hivyo kwamba hakuna ambacho anaweza kufanya mwanamume mwanamke asiweze kukifanya.
Wawe sawa
Mambo haya mengi yanakuwa yanaingia hivyo yanaingia hivyo, yanapelekea ile value ya ndoa tena ambayo tulikuwa nayo kama Waafrika au kama Watanzania haithaminiwi tena. Kwa hiyo watu tunaona ndoa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo lazima, hatuwezi kutegemea kwamba miaka ile ya nyuma iwe sawasawa na miaka yetu hii tunaishi. Kwa hiyo tunaishi katika kizazi ambacho kuna mwingiliano wa kiutamaduni. Kwa hiyo watu hatuvalue tena ndoa kama nilivyosema hapo awali, hatuvalue tena ndoa kwa sababu tunaweza tukachukua mtu tukaishi naye kiholela tu nyumbani, ukamchukua mwanamke ukaishi naye tu kiholela. Kuna haja gani ya kuoa kama naweza nikamchukua tu mwanamke yeyote nikaishi naye? Zamani haikuwa hivyo, huwezi ukaishi na mtoto wa mtu tu nyumbani kwako bila kufuata zile taratibu.
taratibu.
No. Kwa hiyo sasa hivi thamani ya ndoa imeshuka kulingana na hayo mambo ambayo nimesema hapo.
Asante.
Naam, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho kilikuwa kinaelezea masuala ya uchumba na ndoa. Tumesikia mengi, Mr. Joshua akatueleza vitu vingi kuanzia hatua za uchumba, mchumba anatakiwa awe na sifa zipi, ni namna gani utampata mchumba, wewe kama baba wa familia au kijana uliyeingia kwenye uchumba unatakiwa ufate vitu gani au ufate njia zipi ili uweze kudumisha uchumba wako. Uendelee kutufuatilia Wakazi Media kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, tunapatikana. Sisi kila siku tunakuletea madarasa tofauti tofauti, maisha ya mtaani, tunakuletea vipindi kama hivi vya maisha na ndoa, uchumba na ndoa, na vipindi vingi vya masuala ya afya utavipata ndani ya Wakazi Media. Sisi tumejikita kukuletea elimu, burudani, ili basi uweze kujifunza na uweze kuelewa dunia inaendaje kupitia kwa watu mbalimbali ambao tunawaleta hapa studio na kuweza kufanya mahojiano nao. Asante sana Mr. Joshua.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Labda una neno la mwisho la kuwaasa vijana huko mtaani?
Neno la mwisho ni kazi na sala tu. Tuendelee kufanya kazi, lakini vile vile tuendelee kumwomba Mungu atusaidie kwenye changamoto hizi ambazo tunakabiliana nazo za kila siku. Tutavuka.
Sasa kijana unayetegemea kuingia kwenye uchumba, kijana wa kiume, kijana wa kike unayetegemea kuingia kwenye uchumba, na wewe ambaye uko tayari kwenye uchumba, basi tufuatilie Wakazi Media ili ujifunze hatua kwa hatua, ili basi pale inapoanza safari yako mpaka unapofikia kwenye ndoa, basi wewe umeshaelewa kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye na ni kitu gani hutakiwi kufanya. Asante na kwaheri.